Sadi TV.
Sat TV, in God.
Tupatie wimbo mmoja na huku tukitoa changizo.
Amen. Yes, amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa maombi bawete bitambala musobisama.
Jina la Bwana libarikiwe.
Eh? Bashinde bolomo mubisama.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Mwambie wateule wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa. Wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa. Mwambie wateule wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa.
Ita Bwana, ita Baba, ita Bwana, ita Bwana, ita Yesu, ita Bwana, ita Baba, ita Baba, ita Bwana, ita Yesu, ita Baba, ita Bwana, ita Bwana, ita Yesu, ita Bwana, ita Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. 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 Haleluya.
Tena haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu abarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tupige makofi na vigelegele. Haleluya. Asante sana. Niombe mtumishi Simo simama kwa ajili ya kubariki sadaka.
Baba, tunakushukuru kunyosha mikono kwa kutoa sadaka kwa ajili ya kusaidia katika msiba huu. Na Mungu wao anasema anayetoa ana heri kuliko yule anayepokea. Mungu, hao waliotoa wapate heri, wabarikiwe siku zingine. E Mungu, wapate mambo mengine ya kutoa katika msiba mingine. Na waombea baraka zako ziwe juu yao, uwape nguvu na neema ya Roho Mtakatifu ikae ndani yao ya kuwasukuma kwa ajili ya kutoa. Asante kwa sababu utafanya hivyo kupitia jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Kipindi cha picha.
Hakika cha umiza na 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 na. Inaumiza miza moyo, inaumiza miza moyo, inaumiza miza lot, umiza lot. Oh, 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 oh.
Muwageuze huku hivi.
Yeah. Mbingu hakuna udongo unameza, unameza tu, na bado hujachoka, kiwaendesha tu. Pita pita zangu nimekutana damu naye akanambia, hey, kwetu vita vilikuja, vilio vikawekwa huruma, viongozi walikufa, wamama wakakufa huruma.
Tukimaliza hapo, familia
Ipi ni faida gani unayoifa? Unachukua mtu mpenda anayependwa na jamii yote.
kijiji cha R1,
Oh. Mimi nakumbuka mama yule, nakumbuka baba yule, kijana pendwa yule, kifo kibaya we, kibaya kika, damu zinamwagika.
jamii ya R1 village, kanisa pande zote, kanisa tunasimama kwa ajili ya picha.
Dunia imeharibika sababu ya kifo. Tumepoteza wapendwa, viongozi wetu. Basi udongo pasu, ugeuke wingu pasu. Mama analia.
Wakwe wa marehemu, Hapa naona imeisha. Alafu kwenye hotuba ya kijiji imesema kwamba vijana wote wa kijiji ya RN hawapo. Na kweli hawapo. Niombe akina mama, tubebe akina mama mwenzetu. Tubebe akina mama mwenzetu. Vijana wote wa kiume wamekataa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukubaliane namna hiyo, maana nanyi mnasema mnaweza. Kwa hiyo leo ni zamu yenu akina mama, mnabeba sanduku.
Iwe mfalme wa wafalme, Mungu mkuu, jibu la mambo yote. Asante Bwana Yesu kwa sababu ya neema kubwa tumeipata jioni ya leo kuja kumsindikiza marehemu. Ni safari ya sote, hakuna atakaye baki wala hakuna mjanja anayejinua na imani yake imekula kwake huyo. Yesu, tuwezeshe tupate kujua ya kwamba sote ni wapitaji na wasafiri katika dunia hii. Hakuna aishie milele, hakuna, ila ni kwa neema tupo leo. Asante mfalme, tunataka kwenda malaloni, tutangulie mwamba. Shetani ashindwe na mitego yake yote kwenye njia, tufike salama, tumalize huduma salama, tuache mwili wa marehemu kaburini, tumeuzika na turudi salama. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru tukisema amena.
Wamama tubebe maiti, tubebe sanduku.
Ni za milele, huwezi ukalinganishwa wala ukafananishwa. Tunashukuru kwa sababu tangu mwanzo mpaka sasa hivi unaendelea kuwa nasi. Tumefika kipindi cha kuweka mwili kwenye kaburi. Kabla hatujaweka, tunasema mwenyewe uwe mtangulizi katika kaburi. Linda kaburi hili kama ulivyoulinda mwili wa Musa. Wakati shetani alipotaka kuchukua, ulimpiga shetani na kumnyang'anya mwili wa Musa. Ndivyo tunavyosema amani na ulinzi katika mahali hapa. Asante Mungu kwa sababu tunaamini kwamba utalinda kaburi hili mpaka siku ya ufufuo. Kwa jina la Yesu tunaomba, amina.
Amena, amena. Basi niombe vijana tuweze kuimba sasa.
Hata bamuoneshe kakangu maisha mama yake. Bamuoneshe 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 mama yake. Maisha mama usiwa yu. Mama yake bamuoneshe mama.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio tunakuwa kwenye muda kabisa ya kuweza kumalizia kipindi chetu. Ni kwamba tu niweze kuasa watu wote ambao wako hapa kwa sababu ya misiba kama hii, kama maandiko yanavyosema, Yesu alisema katika Luka 13, anasema kwa mtini mjifunzeni jinsi gani unaona mti unavyopamba na kutoa maua, yaani inaonyesha kwamba majira ni nini? Ni tayari. Sasa wakati mti unapokuwa umechanua, umepamba, ule mti unafananishwa na ulimwengu, ambao ulimwengu unaishi watu, na wale watu ndio muko ndani, muko majani, muko matunda, ambayo ikichanua inafika wakati yote ule majani inafikaka inaanza kufanya kunyauka, inaanza kudondoka. Yale matunda yakiweza kuiva inafanyaga nini? Yanakuwa yanadondoka, ama watu wanadondosha. Matunda ni tabia ambayo tunaenda kuziona wakati huu. Utaenda kuona tabia ambazo watu wanaenda kuzivamia sasa hivi za utandawazi. Utaenda kuona wakati umeisha kabisa. Ni wakati kila mtu aangalie maisha yake ya baadaye, maana hakuna majira mengine kama haya ama nyakati zingine kama hizi ambazo zinaonekana wazi kwa kila mtu. Hivi ni vilio kila sehemu. Ni itafika sehemu kila familia itakuwa inalia yo peke kwenye familia yake. Hiyo ipo. Na Mungu anasema katika misiba, lakini watu wanashindwa kuelewa. Mungu unapoona misiba, yani ujifunze neno fulani, Mungu anasema nini. Lakini mara nyingi tukitoka hapa tunasahau kila kitu. Hata tunapokuja kupeleka mwili wa marehemu, nakutana watu wanajiingiza kwenye mambo mengine ya kujiondesha kama iko msanii ama anajua sana. Ina maana kwa sababu haijamfikia. Lakini itakapomfikia hatajua anachokifanya. Lakini kwa mtini tukijifunza tutaenda kuona majira tayari yamefanya nini? Yamefika. Kwa hiyo napenda kuasa tu wanajamii wote kwamba kusema kwamba kila mtu aweze sasa kuangalia maisha yake kutokana na wakati tulionao, kwa sababu siku naye ikifika kama hii, ama hata mimi nitaenda wapi? Maana baada ya hii maisha tunayoishi kuna maisha mengine ambayo tunatarajia kuishi katika maisha ya umilele ama uzima wa milele. Asante kwa hayo machache, nishukuru katika jina la Yesu. Amina.
Amina.
Niombe tu muda wetu ni kidogo sana, kuna mambo mengi ya kufanya. Ni kweli Nyota ulizaliwa katika udongo na tunakuombea ufufuke katika mwili wa utukufu katika jina la Yesu.
Amen.
Basi niombe familia kama ipo tuweke udongo na watumishi wa Mungu.
Jackson toka poli.
Kama kuko kwingine beshe
Waka beshe pale.
familia
Benyu bipa bya changaye oh.
Kaka.
Sawa.
watu wote.
Luka familia Luka. Luka familia. Luka familia Luka. Luka family.
Bila aya ole bila. Auta bulumbi.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.